Yes, mtazamaji wa VOT Media, tayari mchezo umemalizika, mchezo wa mwisho wa klabu ya Pamba. Pamba ikamilisha msimu kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Fountain Gate katika mchezo wa siku ya hivi leo. Niko na mashabiki wa klabu ya Pamba kuzungumza nao kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo, lakini pia msimu wa Pamba ambao kimsingi tayari umeshamalizika. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tuko na mdau hapa na jezi yake ya klabu ya Pamba. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Unakuita nani?
Naitwa Ben Tungaraza.
Bana Ben, mechi imemalizika.
Naam.
Tumepata ushindi lakini bado hatujapata nafasi ya kwenda ligi kuu. Kwa ujumla klabu ya Pamba umeitazamaje mchezo wake kuanzia ligi inaanza mpaka inatamatika?
Kiujumla mchezo tumeweza kumaintain vizuri. Tunachokisubiri ni haki itendeke. Kwa hiyo tunashauri huko TFF tu waweze kufanya maamuzi yaliyo bora.
Unaposema haki unamaanisha nini? Haki yenu si ndio mlioipata kwa maana alama tatu za leo?
Haki yetu, kuna watu huko tayari wana kashfa ya kupanga matokeo na mchezo wa miguu sio sehemu yake. Kwa hiyo tunachosubiri ni busara ya TFF kuweza kufanya haki kiujumla, kwa sababu kama unavyoelewa jana imetoka barua ya kuwahukumu wale yule kiongozi wa Kitayosce, mwenyekiti Joseph Kitumbo.
Joseph Kitumbo.
Sasa kama kanuni zile ukizisoma vizuri inaeleza wazi kabisa kwamba mwenye timu itakayojihusisha na masuala ya upangaji matokeo inatakiwa ishushwe daraja.
Daraja.
Kwa hiyo kufungiwa kwa yule bado haitoshi, tunasubiri hiyo adhabu iweze kupita, Pamba tunyoke moja kwa moja ligi kuu.
Sawa, kiwango cha Pamba umekionaje? Unatoa asilimia ngapi kati ya 100 kwa Pamba ya msimu huu chini ya kocha Yusuf Chippo?
Pamba wamejitahidi sana kwa ujumla, timu jinsi ilivyotoka, Chippo ameichukua timu na mpaka tunamaliza mechi yetu ya mwisho Chippo ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana, tu 90%.
Sawa, tumeona pia katika mchezo wa leo na baadhi ya michezo mingine mkuu wa mkoa wa Mwanza Malima amekuwa sehemu ya kuisapoti Pamba. Huyu kiongozi mkuu wa mkoa kwa maana ni kiongozi mkubwa zaidi wa mkoa, unaweza kumzungumziaje katika soka kama shabiki wa Pamba?
Yaani unapomuongelea Bwana Adam Malima, kiukweli ni kama baba yetu ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Anafanya mambo makubwa sana, kama unavyoweza kuona hamasa yote hii ya watu kuingia uwanjani. Huko nyuma hatukuwahi kuviona vitu kama hivi, lakini kutokana na support alionayo mkuu wetu wa mkoa tunamshukuru sana. Yaani kiujumla yeye ndo ametuonyesha mwanga namna ya kutoka giza tulilokuwa mpaka haya mafanikio tunayoenda kuyapata.
Sawa, asante sana na hongera kwa ushindi.
Naam, nashukuru sana.
Sasa huyo ni mmoja kati ya mashabiki wa Pamba wakizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo na kile kiwango ambacho kimeonekana. Niko na shabiki mwingine hapa, tuzungumze naye. Habari ya kwako?
Salama.
Unakuita nani?
Kwa jina naitwa Abduli.
Abdul, mechi imemalizika, Pamba imeshinda goli 2-1. Kiwango cha klabu yako ya Pamba unakizungumziaje kama shabiki wa Pamba?
Kwanza ni washukuru uongozi mzima na benchi la ufundi kwa ujumla. Wamejipanga vizuri na sisi tumewapa support nzuri. Na pia nimshukuru mkuu wa mkoa, amekuwa akitusapoti sana kwenye mechi kama hizi. Inatuongezea nguvu sisi, hata wachezaji wakiingia uwanjani wanakuwa na confidence kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru Mungu. Tumaliza mechi 2-1 hivyo.
Nini ambacho kimekufurahisha pengine zaidi katika mchezo wa siku ya leo?
Nimefurahishwa na matokeo tuliyopata 2-1. Timu imepambana kwa hali na uvumba. Tumepata ushindi.
Msimu umemalizika, bado hatima ya Pamba haijafahamika. Haijafahamika kama tayari timu imepanda kwenda ligi kuu kwa sababu wako nafasi ya tatu. Walikuwa wanacheza mchezo wa mtoano playoff dhidi ya Mashujaa. Unaiona Pamba ikifanya vizuri katika michezo hii ya mtoano?
Ya, lazima ifanye vizuri kwa sababu Pamba sasa hivi tumejipanga vizuri, lazima tupande ligi kuu. Yaani lazima hiyo.
Haijalishi ugumu pia wa mchezo dhidi ya Mashujaa.
Ndio, yani mechi yote itakayokuja mbele yetu, iwe playoff iwe nini, lazima tutoboe. Ndio.
Mashabiki wenzako wa Pamba ambao wanakutazama hivi sasa, nini ambalo unaweza kuambia, neno lako ni lipi?
Kikubwa tuiunge timu yetu ya klabu ya Pamba iweze kusonga mbele. Tukiipa mkono lazima isogee mbele. Lazima itafika juu. Maongezi yangu ndio hayo.
Asante sana. Huyo ni shabiki pia wa klabu ya Pamba akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo, akiamini kwamba Pamba kivyo vyote wanapanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu ya kandanda ya Tanzania, ligi ya NBC ambayo leo klabu ya Young Africans imetawazwa kuwa mabingwa wa mashindano hayo makubwa zaidi ya hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, uwe na wakati mwema.